Mavazi wamesema tumempiga.
Lakini tumevaa kama wao, tumeiga utamaduni wao.
Kwa tumekosea?
Kwa nini tusitangaze utamaduni wetu?
Nani? Ile ni harusi, ile sio mambo ya kitaifa. Ile ni harusi. Umeelewa? Leo hii mimi naweza kaenda kwa Kimasai nikajikuta mimi navaa Kimasai. Yote yanawezekana, you never know. Huwezi kujua. Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Nafikiri naelewa ishara. Umeelewa hicho kitu?
Umepoa tajiri.
Ah, basi. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hivyo vitu vipo. Kuona hatuna shida navyo, lakini walioenda Nigeria kwa kweli wametuheshimisha. Kuanzia Jux mpaka Diamond Platnumz na wasanii wengine. Big up sana.
Wametisha sana.
Wametisha sana. Sina unafiki katika hilo.
Unatamani kuiona ndoa ya star gani mwingine baada ya kuona hiyo jana jinsi
Sio kutamani kuona ndoa star gani, mimi mwenyewe natamani kuiona ndoa yangu. Mimi mwenyewe Hamisi hapa natamani kuiona ndoa yangu jinsi ilivyo. Baba kwa raha. Unajua kuna muda nafikia hatua uko usiku nyumbani pale unajiona wewe TV na makochi. Ukiangalia angalia sana na viatu pale. Umeelewa? Una miss kuona mke hapa, ningekuwa na mke kichai kidogo cha maziwa, kijindizi kidogo, nishatibiwa maji ya kuoga nimeingia bafuni ama ninakanda kanda kidogo mwili. Kwa mimi mwenyewe na hivyo vitu navimisi. Umeelewa? Lakini inshallah mwaka huu hauishi nitafanya jambo.
lini?
Mwaka huu hauishi nitafanya jambo.
Mchumba tayari amepatikana?
Sio mchumba, sema mke kabisa naye nitafanya jambo.
Mke si bado mja
Nisikize mimi ninavyokuambia, yani mwaka huu naifanya jambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaambiwa mimi nimekaa takriban miaka 2 au 3 kutafuta mwanamke wa kukaa naye, kwa sababu naambiwa kosea yote lakini usikosee kuoa. Umeelewa? Kwa hiyo nimeona kabisa sasa hivi kuna mtu anafaa kuoa. Kwa huyo ambaye nimemwona anafaa ndio nitakayemuoa.
ni maarufu kama Hamisi.
Sitaki umaarufu. Ikiwa mimi maarufu inatosha.
Brother, moja ya story ambayo imetrend jana ni ile story tulivyomwona Jux, Diamond na crew yake ile nzima, kitendo cha kuinama chini kama ni mila na desturi kwa mama mkwe. Baadhi ya wabongo wamezungumza tofauti. Wewe kama unaizungumziaje hiyo hali?
Ukiangalia vizuri, ama kitu kingine nakwambia Watanzania wapende kuelewa. Kama Davido anainamaga kwa wale machifu wake anainama. Sasa jamani, zile si mila. Ingekuwa Davido wenyewe Nigeria anainama katika kule akaenda kusamia machifu, maana kule wanataka machifu, viongozi wanatoka machifu.
Pale kamuinamia mama ujue, mama mkwe.
Nani? Ndio mila zao, hamna shida hizo.
Haina shida. Si mama yule.
Ile ni mama, haina shida, ni mila zao. Unakwenda sehemu lazima ukienda nchi yote lazima ufuate sheria ya mule. Na sasa walikwenda pale kwao ni sheria ya kule. Kwa haina shida yote. Ndio mila zao. Nafikiri watu wote mnaona vizuri Nigeria.
Kwa yule Mwijaku alichokizungumza kwamba ile ndoa ya kule kama inawadhalisha masta wa bongo, Mwijaku amekosea. Unamwambia nini Mwijaku?
Baba nisikize mimi. Sheria ya kule. Sio neno jamani. Watanzania mbona mnapenda kuelewa.
Utamaduni wa kule.
Usheria wa kule ni utamaduni ambao uko kule siku zote na tunaona. Umeelewa? Mimi hapa sasa hivi nainama. Igwe, Igwe, umepungua nini?
Haya, umepungua nini shehe wangu? Umepungua nini?
Umepungua nini? Ndio tamaduni za kule. Umeelewa? Masuperstar wangapi wanaenda Nigeria wanainamaga vile. Ndio tamaduni zao. Yaani sasa unapoenda nchi fulani naambiwa usifanye hichi na ufanye. Fanya hivi unafanya. Ndio hivyo hivyo.
Ndoa ya Jux imekuwa kubwa zaidi Tanzania. Na moja ya swala ambalo lizungumza kwamba kipindi wameoana Watanzania tumejua na wengine wameunganika nao. Na je, ikitokea siku wameachana, tuzungumzie kwa ubaya. Siku ikitokea wameachana na kule kuinama chini na kuwabeba Watanzania wote kule.
Ubaya hii inaongea na mfikia hata Juma Jux. Umeelewa? Ubaya wa bongo wanapendaga kuona watu wakiachana. Umeelewa? Lakini inshallah na imani kabisa Jux hii ndo ndoa yake ya mwanzo na ya mwisho. Amchi mpya. Kwa ule mtoto katulia baba. Na Jux nampa kabisa hii taarifa. Ukishamaliza shughuli zako zote, bibie mtengetenge sana na madada wa bongo. Tunawajua dada zetu nafikiri tunawajua. Hilo nimemwambia.
Lakini kuna skendo moja tuliziona romance kwamba shemeji yetu ana mimba lakini ule ujauzito ni wa kupandikiza. Yani moja story ambayo tulisikia kwamba Priscilla ana mjamzito lakini ujauzito wake ni wa kupandikiza ule.
Na maneno ya bongo hayo mkubwa. Nisikize mimi. Leo hii mimi naweza kuwa na mwanamke akabeba mimba yangu, watu wakaanza kusema yule mfupi naye kamtia mimba yule mwanamke. Maneno ndugu yangu. Ndugu yangu sio hapa pembe. Bwana na watoto watatu. Kitu cha kawaida kwa yule ni mke wake na harakati. Mimi Jux nilishasikia story yake. Alisemaga hawezi kuzaa nje ya ndoa. Hiyo nilisikia story yake.
Yeah.
Alisema hawezi kuzaa nje ya ndoa.
Ndiyo ndio.
Na wallahi wabillahi kanihakikishia kwamba ilikuwa ni kweli. Japokuwa watu waliongea maneno mengi ana kizazi au nini, lakini muona mambo ya Mungu. Leo mwanamke kapata mimba anasema kapandikiza. Binadamu tuachane kuhusu darumbati, tuachane. Mama tuache kabisa. Mwacheni mwenzenu atulie kwenye penzi lake jipya. Lakini namwambia ndugu yangu Juma Jux, ukishamaliza masuala ya shughuli, mke wako kumweka karibu na dada, madada hao, unajua dada zetu.
Muda wote Waswahili kugeuza kopa kwa jembe. Nakwambia.
Watamvuruga yule, watamuingiza kwenye makasino ya Bongo hapa, itakuwa kasisi.
Ai. Nimeshasema hivi. Maana kuna watu wako hivi. Wanapenda kuharibu mambo watu, wamekaa kama kamera hivi. Juma Jux kawa angwani shughulikie ndoa yake. Ndio tulivyo watu wa Bongo.
Swala la Diamond na Jux mara imekuwa kama hadithi fulani kwa wabongo. Kila muda tunaoa, tunaoa, tunaoa. Tunakumbuka CCM majuzi tulimwona Diamond anasema anaoa. Jana penyewe akasema anaoa. Wewe ni mmoja mtu ambaye ni mkubwa sana Tanzania.
Mimi ninavyomuona Diamond, unajua kuna umri ukifika unabaki unasema kwamba nina nyumba, nina kipato cha na uhakika wa kula na kulala, kuendesha gari nzuri hivi na hivi. Kwa unajikuta hata kama una watoto wa pembeni, umeelewa? Lakini unataka upate mke. Unajua mtu ukishakuwa na mke inakuwa una wadhifa. Mwanaume ukishakuwa na mke ndani unakuwa na wadhifa. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa na imani ile swala Diamond swala kwa ataifanyia kazi. Inshallah.
Hamisi, mambo vipi? Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Mjukuu wa Bibi Samia, Dr.
Sio wajukuu wa Mama Samia.
Samia. Wajukuu. Lakini akiwa mmoja si mjukuu.
Mjukuu wa Mama Samia yeye.
Sawa bana, Hamisi, jana ilikuwa ni siku ya harusi ya Jux pamoja na mpenzi wake Mnigeria.
Ngoja kwanza niulize kwanza mada zangu zinanihusu hapo kwenye mada zetu.
Anyway, wajukuu wa Bibi Samia. So kwanza unajisikiaje kuwa moja kati ya wajukuu wa bibi?
Mimi najisikia faraja sana na hata nakumbuka siku nakutana na Mama Samia ambayo ni bibi yangu. Kutana naye siku moja Masaki, nikakaa naye chini kaongea naye mambo mawili matatu, akaambia nawaangalia sana, yani kwamba nafuatilia na imani kwa na matukio tunayofanya na anajua na anatusikia vizuri.
Ulipata nafasi ya kukutana naye na mkazungumza, unakumbuka nini ambacho mliongea naye?
Aliniambia mwana mjukuu wangu pambana, pambana nini? Aliniambia mimi mwenyewe pambana. Umeelewa? Pambana sana mjukuu wangu na wakufuatilia sana. Umeelewa? Lakini kwenye kufuatilia nikasema na hili jambo ambalo tunalifanya na imani pia mimi nalifanya nikiwa mimi na wale wenzangu na imani wote wanatufuatilia.
Nani alikuja na hii idea ya wajukuu wa Bibi Samia?
Wajukuu wa Samia, I think wajukuu wa Samia kama uliona kwenye posti yake pale ya akaunti yangu ya posti yake, mimi ndio nilikuwa najitaja, napenda sana kujiita mjukuu wa mjukuu wa Samia. Umeelewa? Hatimaye mwisho wa siku akaja naye Pindi, akaja na hilo wazo, akaja na Tausi, akaja nani, watu wote. Kwa takriban kama watu watatu tukawa na hilo wazo. Tukasema tunaweza. Tukasema tunaweza kwa sababu mama ni rais wa watu wafupi na warefu, tunaweza. Na ndio mpaka leo hii tuko wote pamoja na majukumu yake tuko Mama Samia.
Sawa, mna mpango pia ya kufika kwenye mikoa, baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kuhusiana na hiki ambacho mnakifanya?
Sio mikoa, kokote mama anapoenda kufanya ziara ama jambo lolote la mama, sisi tutakuwa kwa wote sehemu ya wajukuu wa mama Samia.
Okay. Sawa, tuhamie hapa sasa kwa Juma Jux. Maoni yako kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana.
Kitu alichokifanya siku ya jana katuheshimisha Tanzania. Kaiheshimisha Tanzania kwa ujumla. Nafikiri unalijua. Tanzania kaiheshimisha kwamba kajua kwamba Tanzania kuna watu. Umeelewa? Yaani Nigeria kule wamejua kabisa Tanzania kuna watu na anaweza kufanya jambo lolote, kitu chochote. Na wameenda, mimi nilichopenda kuanzia Jux, Diamond Platnumz na wasanii wengine na watu wengine wakina nani, wakina Billnass, hawajatuangusha kwenye mavazi, wametujiamini. Kwa hiyo ndugu zangu, hawajatuangusha kwenye mavazi, wamenyosha.
Nimeiona comment ya Madam Rita alisema kwamba pengine sawa wamependeza, lakini wangevalia Kimasai ndio wangetuwakilisha vizuri zaidi.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi. Kwa wale ndugu zetu walio Nigeria, ambao wapo Nigeria, kwa mavazi hawajatuangusha. Hiyo wa Nigeria wenyewe ninavyokuambia mimi, na ndugu yangu mmoja yuko Nigeria huko. Anasema Hamisi, wa Nigeria wamepiga sauti.
Mambo vipi?
Kugombana naye sana kwa kipindi kirefu sana. Namwambia bana, mimi na wewe kuna kipindi mpaka hatuongei kabisa kwa sababu namforce kumuoa Faima. Naambia yani ukimkosa mwanamke kama Faima huwezi kumpata mwanamke mwingine. Nimemwambia wewe kipindi umeachana na Faima uliwahi kusikia lini story mbovu ama mbaya mbaya ambazo zinamhusu Faima? Je, katika kipindi ambacho umeachana naye yeye alikuwa hana vitu vyake vingine? Alikuheshimu, akakupenda, akajitunza. Kwa hiyo mwanamke ambaye amekuheshimu akajitunza kipindi ambacho umegombana naye hauko naye karibu, ni mwanamke ambaye ana deserve ndoa. So mimi kwenye hilo Rayvanny anafahamu namna ambavyo nimekuwa nikigombana naye sana, na kuna kipindi tumefikia hatua mpaka hatuongei kwa sababu ya hiki kitu ambacho mimi nimekuwa natamani kumuona mwenzangu anafunga ndoa. Mimi ni Muislamu, napenda kumuona mwanaume mwenzangu amefunga ndoa kwa sababu haya maisha tunapita. Si vizuri kuondoka duniani ukiwa hujaacha historia Ya familia. Kwa hivyo mimi nachoweza kusema Rayvanny ataoa, na inawezekana hii kauli anayozungumza anaizungumza baada ya mimi kuwa nimeshakuwa nagombana naye kwa kipindi kirefu sana.
Bana Mr. Pimbi, tunashukuru kwa muda wako.
Wala mzee.